والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. نبي
A few moments later.
It's about to go down.
Huyu mtu ni mwoga, hujaona. Jana alikuwa Mandera anajigamba, oh, mimi ni rais wa Kenya. Oh, anatisha nani? Watajua mimi ni rais. Oh, kuna watu wananitisha. Mimi ni rais, watanipeleka wapi? Watajua mimi ni rais wa Kenya. Akiongea namna hiyo, baluni ikapasuka. Kasongo akatoka mbio, anajikojolea, anatoroka.
Kwani watu wangu ni nini mnafanya kinara jo? Mnafanya president aongee ni kama anajihurumia aje jo?
Mbona Northeastern leo venye rais wenyu ni muoga? Ati kitu inalipuka hivi, jamaa ashatoka kwa kiti mbio. Anakimbia. Na niliwaambia mkienda kina Nepal style, muende ki Madagascar style. Huyo jamaa hawezi kaa hapo. Atatoka hii kulu. Nasikia last time sijui alikuwa ameenda kujificha Uganda. Time yenye mlikuwa mmetangaza mnaenda.
Harambee! Ati Machakos mnasemaje? Ati Masako mnasemaje? Na Ukambani mnasemaje? Nasema tutam. Na huyu pale.
Kenya is a difficult job. Unajua saa zingine watu wako na akili ni very difficult kurun, kwa sababu wanapanga akili kitu mzuri na pia wanapangia akili mambo mengine ya kombo.
Alright guys, welcome back to our YouTube channel. Unajua sasa kuna tu mtu mwenye amekaa mahali fulani tu amekaa ametulia anatamani kuwa president wa Kenya. President wa Kenya. Msee, acha nikwambie kama kuna country yenye it is difficult to deal with people, trust me, is Kenya. That is the hardest thing, trust me. Dealing with Kenyans. Alafu sasa hiyo ongezea Gachagua. So Ruto alikuwa Seza Mandera huko manze, speech inaendelea, sijui nani alikuwa anatoa speech hapo. Then all of a sudden sijui kukasikika tu mlipuko, sijui I think ni balloon ama nini. Nakwambia president akasimama haraka haraka. Of course unajua tu lazima tu uogope nini nini. Mimi nakwambia Wakenya wanamchekelea kumchekelea. Kenyans are laughing left, right and center. It is crazy. Alafu sasa Gachagua wacha sikie hiyo story. We. Hey! President, ati president muoga. Mimi nakwambia if there is a someone that is, if it is kama kuna place yenye ni difficult kwa Kenya. Alafu kuna mtu anatamani tu kuwa president. Bro, unajua ukikuwa president wa Kenya, first of inafaa uavoid any drama. Just avoid at any cost drama. Ukuwe tu mtu muukweli, like lazima tu kuwe tu na character zenye tu wa Kenya wanapenda. Like ukifanya tu hivi makosa, Kenyans are with you hapo hapo na hapo hapo na hapo. Ukifanya tu kitu ya ujinga hivi Kenya, mimi nakwambia ndio maana Kasongo anakonda days and days. Listen to more reaction, then we'll come back and talk more. Don't forget to subscribe, don't forget to like, don't forget to support the channel.
Unajua, nilisema hapa kitambo kwamba Rigathi Gachagua atakuja kuvua Waorezo suruali amwache uchi. Watu wakaona I was joking. Sasa things are getting, yani vitu sasa zinaenda pabaya. Riggy G ameamua mbaya mbaya. Tangu Kenya ipate independence hakuna mtu ameongelea rais hivyo ati amejikojolea, lakini Riggy G ameamua let vile itakuwa, wacha ikue. Jamaa ameamua kucheza rough kabisa.
Ruto amekuwa function Mandera, mtoto akachukua balloon akapuliza ikapasuka. He. Sema Ruto kutoka mbio 100 meters, unasema Omanyala unakosea. He. Usain Bolt 100 meters, na ilikuwa tu ni balloon, mtoto alichukua akapuliza ikapasuka. Hey! Enyewe nimekuja nikagundua kwa Wakale mbio iko kwa damu.
Jamaa, mimi ni Bulanda. Huko Mandera kwani rada? E, mbona mnashtua president? E, Bulanda si ati nini? So jana nikamwambia ni aje number 1 leo atakuwa wapi huko Mandera akipiga shughuli zake fulani wa fulani wa fulani kakwenda noma. So leo Ngwari kwa ni aje amechukua ndege amekata upepo amefika wapi Mandera akaenda hadi location ya nini? Location ya event. So kidogo kidogo akiwa amekaa hapo event inaenda poa ikafika mali yenyewe Duale anabanja. So wakati Duale alikuwa anabanja, ni kama sauti fulani katokelezea kibigi tu poa. Number 1 kidogo labda ameamka hivi anataka kulala. Ndio kidogo kidogo security kamuonyesha, Mandera inakuwa hivyo, ni kawaida Mandera kukusikia papa hizo ni kawaida.
Jana mliona Rigathi Gachagua akilima president wenyu that ni muoga. Ati alisikia baluni ikipasuka, jamaa akatoka mbio. Na niliwaambia hii kitu juzi, kitu lilipuka huko Mandera Northeastern. Rais wenyu alitoka mbio. Yaani ushaitoka kama risasi na kona ulinzi. Jamaa alisahau ako na walinzi. Alafu nyinyi mnafikiria muende kama kina Pal. Huyu jamaa atakataa kutoka State House. Mwache kuniangusha. Mimi nataka huyu jamaa.
Yes. Orezo ako Mandera. Alafu sasa wako pale, speeches zinaendelea. My friend, kitu imelipuka hapo kando, sijui ni balloon ama sijui ni nini. Pua! Eh! Mnasema Omanyala akunaambia Orezo ameamka kwa hiyo kiti mbio na akashikwa akaambiwa, ah, huku ni kawaida. It's normal for blasts. Eh, everything is under control. Eh, ndio Orezo akarudi akakaa kwa kiti. Nyinyi mliona George Natembeya kuna wakati risasi zinapigwa na amesimama juu ya gari hivi haendi mahali. Orezo mlipuko wa balloon. Orezo anataka anatafuta escape route iko wapi? Anaambiwa it's normal. Lakini hata watu wenye wampeleka Orezo kule, si mngemwambia.
Asanteni. Hey! Pole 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 pole. Achana na yeye, achana na yeye. Wacha relax hapo, keti hapo.
Pale Mandera hawataki uongo.
Keti hapo tu chini. Takutana na wewe, keti hapo.
Kwani watu wangu, ni nini mnafanya kinara jo? Mnafanya president aongee ni kama anajihurumia aje jo? Eh? Eh bana, chaneni na huyo jamaa. Eh, ningekuwa Kenya ningebai huyo jamaa ujipao. Yule jamaa ako hai, hapana, chaneni na mimi eh? Mbona mnanionyesha madharau hivi? Eh, mtu wangu nakwambia ni mbaya, nakwambia ni mbaya jo. Eh, lakini nyi wa Kenya mtu wangu pia. Eh, wewe huyu jamaa mama tu mumtoe tu trrr. Eh, uongozi yake itakuwa na amani.
Mimi nakwambia Kenyans mnafanya president anakonda daily and day. Yaani like president hana peace. Eh, anaogopa hadi kutokea mbele yao. Like mbona mnafanya hivi? Ah, tuseme tu kweli, mbona mnafanya hivi? Hey, alafu kuna mtu anataka kuwa president. Eh? Mnafanya mpaka president hata hana confident, mmekill hadi confident ya president. Hawezi ongelesha tu watu in peace kwa sababu labda ni one time mtamwambia ama sijui mtamwambia nini. Hey, mimi hata ningekuwa president ningewaambia, ningesema tu ah, wacha ifikie hapo. It is enough. For the sake mnafanya president ana, the president, a whole president anaingia depression kwa sababu yenyu. Kwani Kenyans, ushasikia ile meme ya who are you? Kenyans, who are you? Who are you guys? Hey, nyinyi tu salute. Salute guys. Nyinyi ni wabaya. Mimi nakwambia hata president mwenye anataka kuingia hapo next anajua ni kubaya. Hapo si ati ni kurahisi rahisi hivi tutafanya venye unataka. Huku ni kunoma, kubaya. Ukifanya TV makosa wako na wewe bumper to bumper, bumper to bumper mpaka ucorrect. Hata mimi nafanyanga makosa hapa mnanigonga na mimi hata si president. Ni mbaya. So imagine president. Tell me your opinion down there in the comment section. Don't forget to subscribe, don't forget to like, and also don't forget to always support the channel. That is my till 3652967. I will appreciate anything you send. See you in the next video. Goodbye now. Napenda sana.